Mimi naitwa Faraja Msangi, ninaratibu mradi wa Our Rights, Our Lives, Our Future unatekelezwa na UNESCO, lakini kwa leo tuko hapa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustine SAUT Mwanza kwa sababu tunazindua kampeni ya kupinga na kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa kufanya mazingira ya campus kuwa salama. Tunatambua kwamba kuna jitihada kubwa zimefanyika na nchi, lakini pia na taasisi na wadau mbalimbali za kuweka mazingira kuwa salama, lakini tunafahamu kwamba kila kitu kina namna nzuri ya kukiongezea. Kwa hiyo lengo la kampeni ni kuongeza hamasa, kuongeza uelewa, kuongeza ushiriki wa kila mmoja kwenye taasisi hizi, lakini hata jamii kwa ujumla katika kuhakikisha kwamba tunavunja ukimya, tunaripoti, tunazuia matendo yote ambayo yanamfanya kijana akiwa kwenye taasisi hii asiwe salama. Tunatamani kijana akiwa kwenye taasisi ajisikie huru, aweze kupata elimu ambayo imemleta hapa katika mazingira ambayo ni rafiki na salama kwake. Kwa hiyo sisi kama UNESCO tumeungana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na taasisi ambazo tunazisupport kutekeleza mradi wetu. Ziko taasisi 26 ambazo zinatekeleza mradi wa O3+. Kwa hiyo kwa pamoja tumezindua kampeni hii ili tukuze uelewa wa jamii, lakini tujenge utayari wa jamii ya vyuo hivi kushiriki na kuvunja ukimya ambao unaleta masuala au unasababisha matendo ya ukatili wa kijinsia kuendelea kwenye kampasi zetu. Mwaka 2022 na ilionyesha miongoni mwa sababu ambazo vijana wanasema kwa nini hawaripoti matukio. Moja, kwenye taasisi unakuta hakuna mifumo iliyo rasmi ya kupeleka hizo taarifa. Yaani, ama mifumo ni mingi mingi. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna tukio fulani linaripotiwa kwa mtu fulani, tukio lingine kwa mtu mwingine, tukio lingine kwa mtu mwingine. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ni multiple reporting channels ambazo wakati mwingine kwa vijana wanakuwa hawana taarifa, nikiwa na issue yangu hii ya ukatili naipeleka sehemu gani. Lakini kingine ni kwamba uelewa ni mdogo pia wa vijana kuhusu masuala ya ukatili. Kwa mfano, utafiti ulikuwa unaonyesha ni asilimia 40 pekee ya wanafunzi ambao wanauelewa kuhusu masuala ya ukatili. Yaani hata ukiuliza umeshawahi kusikia matendo au masuala ya ukatili, neno ukatili unalifahamu vizuri, then asilimia 40 pekee yake ndio ilikuwa inauelewa wa masuala kama hayo. Kwa hiyo unaweza kuelewa kwamba bado kuna asilimia kubwa ambayo haina uelewa wa kutosha. Lakini sababu ya tatu ni kwamba vijana wengi wanaonesha kama kulikuwa na kama mistrust, yani kuna hofu ya kwamba hata nikipeleka hili jambo hana uhakika sana kama litashughulikiwa. Pengine inawezekana labda ana rekodi ya mtu ambaye aliwahi kuwasilisha jambo sehemu na alikushughulikiwa. Kwa ile kutokuamini kama mifumo iliyopo inaweza ikamsaidia ni miongoni mwa sababu ambazo utafiti ulionyesha.